Hiyo imeisha hiyo. Fainali imeisha. Si jana Arabu tumeshinda 2-1 na mechi tuliona mapema tu. Hata kocha alisema alipokuja kuiangalia Yanga akasema kuna uwezekano wa kushinda goli 2. Kwa hiyo na kile alichokisema kimeonekana. Lakini pia niwaambie ndugu wasikilizaji na ndugu mashabiki wa mpira wa soka. Unajua Yanga bado. Kwa sababu gani unajua? Ukiangalia timu waliocheza nayo USM Alger ni timu ambayo inaingiaga kwenye makundi mara kwa mara, katika makundi ya klabu bingwa wameshindwa. Huku kwenye makundi walitolewa na timu ya inayoingia makundi mara kwa mara, yaani namaanisha Al Hilal ya Sudani. Kwa maana hiyo hizi timu walizokutana nazo kwenda robo mpaka nusu finali ni timu ambazo bado hazijajijenga. Lakini ukiangalia finali ya jana, mimi niseme kwanza ni walaumu viongozi. Finali kama ile huwezi kwenda kusema yani mashabiki wote waende bure. Yaani unaona kama mashabiki wanajiona kama mechi washaimaliza na wachezaji unaona mechi washamaliza. Kwa hiyo mimi ni laumu uongozi wa Yanga kwa kutojipanga vizuri katika mechi ya jana. Yaani ndio hicho tu. Lakini kama wengeiheshimu SM Alger, umeona, wasingeidharau. Yaani ingelikuwa bado finali tunasema bado. Yaani finali inaenda kumalizikia Algeria. Lakini kutokana na dharau jana tumeiona viongozi wa Yanga wameonyesha dharau. Hususan jana hata msemaji wao anakwambia mgunda na maandazi ni bora nani? Umeona, wakachagua maandazi. Waarabu wakaja jana wakala maandazi na kahawa zao wakaondoka, na unga huu ulikandwa mechi ya Simba na Yanga.
Kwa hiyo jamani, umevaa kanzu leo.
Ndio maana nimevaa kanzu. Kama Mwarabu, kwa sababu sisi ndo asili yetu. Simba asili yetu ni Uarabuni. Na ndio maana sisi mechi za Kiarabu hizi hazitupi shida. Yaani kama jana ingelikuwa ndo Simba, Mwarabu anakuja hapa, yule ingechapika hata 5 na kwenda kule 5. Na hii mechi inaisha kwa goli 7-1. Kwa nilivyoiangalia mimi jana, kocha wao anakuambia, kwa sababu kocha jana kasema kashinda 2 na kashinda 2. Kule kasema aenda kumpiga mtu 5. Kwa hiyo mimi naamini Yanga anaenda kumaliza finali kwa kupigwa goli 5, goli 7-1. Kwa nilipomsikia kocha wao. Lakini pia bado tunataka tujipange timu zetu hizi, hususan Yanga bado. Yani bado. Yani kuna wachezaji yani kama Aziz Ki, yani ukiangalia Yanga pale ni wachezaji watatu tu, Diarra, huyu Mayele na Khalid Aucho. Yani hao ndio kidogo ni quality ya mpira, lakini waliobakia wote basi hawana uwezo wa kuchezea Yanga. Kwa hiyo mimi nasema kilichokuwa kinatusumbua hapa Tanzania, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dua zetu kazisikia. Na jana kama vile dua tulipiga juzi, tulipiga dua kubwa, na ndio maana jana hali ya hewa ilibadilika. Yaani jana jua halikutokea jana Dar es Salaam.
Kwa hiyo kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho kimeisha. Kwa hiyo kivumbi na jasho ni joto. Kivua na kibaridi. Lakini ukiangalia hali ya hewa jana ile ni dua zetu za wana Simba. Jana mechi tulicheza na alhamdulillah dua Mungu kaikubali. Tumeona leo tunapata hali ya hewa tulioizoea. Umeona joto leo. Lakini jana kulikuwa na kibaridi. Kibaridi. Kwa hiyo kibaridi ndio kilichowamaliza Yanga.
Kimvua na kibaridi.
Kimvua na kibaridi. Kwa kimvua na kibaridi.
Sio kivumbi na jasho.
Tunarudi katika hali zetu za, na hii ndio salamu yetu. Hii ndio salamu yetu. Imeisha hiyo.
Yule shabiki wa Simba anaongea, lakini mimi namkatalia. Wao sio kama wameleta mvua Yanga afungwe. Sawa. Yanga kafungwa approach ya mpira ya Waarabu. Makocha ndio wachawi wa mpira. Hakuna uchawi wote duniani. Makocha ni wachawi wa football. Sawa. Yanga jamaa wamewaangalia Yanga Afrika wana udhaifu upande gani? Udhaifu wa Yanga siku zote tunajua uko kwenye defense, kwenye mipira iliyokufa, kwenye counter attack. Baada ya Yanga kupata lile goli, Yanga wakajisahau, wakawa na furaha ya goli. Concentration ya mchezo ya dakika zile walizopata goli zikaondoka. Yanga wakaenda kushambulia, Waarabu wakapiga counter attack, Yanga nyuma wakawa wako watatu, wale wakawa wako watano. Na wasifu Waarabu, individual ya mchezaji mmoja mmoja ndiyo iliyoamua mechi ya jana kwa upande wa Waarabu. Sawa?
Uzuri moja moja.
Ya nasema hivi kwa mchezaji aliyechukua mpira ameingia kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji, ametulia, ameangalia wapi pasi nipeleke. Mabeki wa Yanga walicheza offside trick ambayo haikuwasaidia. Akatoa pasi tukafungwa lile goli. Hakuna kitu chochote tuseme sijui Simba ameleta mvua.
Nafasi ipo ya kushinda kule kwao.
Nafasi 50-50. 50 kwao, 50 Yanga Afrika.
Sawa, hapo hapo. Bwana niko na Mahele, tetema kidogo.